Babu, lakini mkwa nini haya magogo yawekwa hapa? Yawekwe pale au hapa?
Mjukuu wangu, wewe unasema ingekuwa hapa au pale, wengine wanasema ingekuwa kule, na mwingine anasema lingekuwa moja tu hapa. Hayo ni mawazo. Sasa nikuhadisie hadithi moja ya Bunuwasi. Unajua Bunuwasi alinunua kiwanja karibu na Raste. Unaijua Raste?
Aa.
Raste ni barabara. Sasa aliponunua kile kiwanja karibu na barabara, akaanza kujenga nyumba yake. Kile ile nyumba inapokaribia kumaliza, wapita njia wale.
Mhm.
Kwa hiyo akaja mtu akamwambia, Bunuwasi, nyumba mzuri, lakini umeiharibu kitu kimoja tu, dirisha umelifanya dogo. Umenielewa?
Mhm.
Sasa inabidi ufanye nini? Ulitanue. Bunuwasi akaondosha lile dirisha, akatanua, akaweka dirisha kubwa, akaendelea kujenga. Baada ya muda akaja mtu mwingine, hawa wapita njia hao, akamwambia Bunuwasi, hii nyumba wewe umeiharibu pahali pamoja tu, nini?
Mhm.
Huu mlango umeutolea huku, huu mlango ulikuwa utolee kwa upande wa huku matulia jua, kwa sababu mlango ulikuwa upore jua. Umenielewa?
Mhm.
Basi Bunuwasi akaondosha ule mlango, akauleta matulia jua, akaendelea tena kujenga. Muda si muda, akaja mtu mwingine watatu, akamwambia Bunuwasi, unajua wewe hii nyumba ni mzuri, lakini umeiharibu kwenye kenopi. Kenopi huwezi kuitolea huku, inabidi lazima kenopi iwe upande wa mlango. Bunuwasi akavunja, akaweka kenopi vizuri. Sasa Bunuwasi kutokana na ule mkanganyiko wa mawazo aliyoyapata, alikaa kipindi kirefu akawa hajamaliza kujenga, na huku pesa inateketea.
Mhm. Ina maana hao waliokuwa wakija wakimpa mawazo walikuwa wakimpa na pesa.
Mjukuu wangu walikuwa wanampa mawazo matupu, hata kitoyo hayana. Bunuwasi alipoona muda umekuwa mkubwa na pesa zake zinapungua, akenda kanunua kiwanja porini, akakiacha, akarudi huku kwenye mjengo wake, akaendelea kujenga. Kuna mtu mwingine akaja akamwambia Bunuwasi, unajua hii nyumba kwa mjibu ilivyo, usiezekee bati hizi, ezekea bati fulani. Umenielewa?
Mhm.
Bunuwasi akamwambia hapo hapo, hii sio nyumba ya mawazo. Nyumba ya mawazo nishanunua kiwanja huko porini, mawazo yako yapeleke huko, na usipeleke mawazo matupu, unipe na pesa. Kwa hiyo hatima yake kila anayekuja ikawajibu ndio lile lile.
Mhm.
Bunuwasi akajenga nyumba yake akahamia. Umenielewa eh?
Ehe.
Huo ndo mkorogeko wa mawazo. Siku zote ukitaka kufanya lako, angalia uwezo uliokuwa nao.
Mhm.
Upo uwezo wa kumshirikisha mtu akupe mawazo, shirikisha watu watatu.
Mhm.
Ukiona watu wawili mawazo yao yanashabihiana, basi hayo yanafaa.
Ehe.
Ukiona yote hayashabihiani, hayo hayafai. Na kama vile vile ukiona mawazo ya watu wawili yanashabihiana, lakini uwezo haukuruhusu, usihairi kulifanya lile jambo kwa sababu ya mawazo yao.
Ehe.
Sawa, lifanye kwa uwezo wako.
Mhm.
Umenielewa mjukuu wangu?
Mhm.
Hayo ndio maisha yalivyo, kwa sababu hili gogo leo liko hapa, kesho ungekuja likuta kwa mawazo ya mtu mwingine, ungelikuta kule.
Mhm.
Kesho kutwa atakuja mwingine mtaalamu zaidi wa mawazo, atasema yanazuia maji kutembea, yaondoshwe.
Mhm.
Sasa wewe utamsikiliza nani? Kwa hiyo ukiishi kwa mawazo, mjukuu wangu, ufaji lako.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona mawazo unachukua mawazo, ukiona mazuri unachukua, ukiona mabaya na kutia hasara.
Zalej Video Production ni wakali wa kushuti matangazo ya biashara na ya graphics. Pia tuna shoot documentary, kasida, harusi, maulid, filamu na birthday, pamoja na mikutano. Si hayo tu, pia Zalej Production tuna print karatasi za kawaida, tunapiga picha za kawaida na zile za passport size, pamoja na kuprinti kadi za harusi na mengineyo. Kwa mwongozo na fafanuzi zaidi, fika ofisini kwetu Mwera Meli 6 au wasiliana nasi kwa simu namba 0772096877. Kwa shooting bora na zenye quality, fika Zalej Video Production. Nyote mnakaribishwa.